Tumerudi, kipindi ni MiniBuzz, mambo ya soka tumemaliza kwenye mada ya kwanza, tunaanza mada ya pili. Masai, tunaongelea nini sasa?
Mada ya pili inasema, je, maisha ya kifamilia bila watoto ni maisha yenye furaha?
Kivipi? Yaani mada inamaanisha nini?
Inamaanisha kwamba mi kwa jinsi nafafanua ni kwamba mtu mkiwa familia, mke na mume, alafu mnakaa ndani ya boma yenu, yani nyumbani, miaka yenu yote mnakaa bila mtoto, kweli itakuwa maisha yenye furaha kweli?
Kuna mtafiti wa Afrika Kusini anaitwa Lerato Theodoria Makoba ambaye anasema alifanya takwimu na kusema kwamba katika mila na desturi za Kiafrika maisha ya familia bila mtoto, yani umeoa miaka inaenda mpati watoto, yanakuwa baada ya muda analeta mfarakano, manunguniko, kwamba mtoto analeta furaha. Hata tukasema hebu tuwaulize, kweli mtoto ana uhusiano gani na furaha katika maisha ya ndoa? Baba, mama, ukiwa hujapata mtoto au una mtoto, kuna tofauti yoyote?
Inakuwaje?
Mama, wewe unaonaje?
Kama huna mtoto atakusaidia nani maisha?
Kumtuma dukani.
Sio kumtuma dukani, atakapoishiwa nguvu atanifariji, ikiumwa atakusaidia.
Kufariji. Wewe una watoto wangapi?
Na watoto, na watoto watano, nilizaa sita, ila bahati mbaya nimebakisha
Watatu.
Pole sana.
Na mme wako ulipopata yule mtoto wa kwanza alifurahi hakufurahi? Naona furaha inapatikana.
Imesharudilia
Hey. Mtoto ana uhusiano gani na furaha katika ndoa? Kwa nini analeta furaha wanasema?
kwenye familia,
Mtoto kwanza ni ua, tunaweza kusema ni ua la kati ya mume na mke.
Huu wakati wanaleta matumizi hawa, wanamaliza hela kweli hawa.
Nakuja ni ua, ina maana kwamba ni ua analeta muunganisho kati ya nyote wawili, kuwapeni mkawa na ule upendo uliokamilika.
wanatoboa unga.
Katika ule upendo unasababisha muwe na furaha, muwe na changamoto nyingi, na ili nenyewe mumfurahishe mtoto. Mnapomfurahisha nanyi mnafurahi.
Kwa mfano ikatokea umeoa na mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, wa sita, wa 10, hujapata mtoto.
Yeah.
Utampenda mke wako, ndio unachosema?
Ah, ndio nampenda. Tutafanya check up.
Umecheki, wanasema hamna tatizo, bye, mko fresh basi.
Uko safi.
Tutavuta subira, tutavuta subira.
Mwaka wa ishi wa 10
Mwaka 10 hapo sasa ndo tutatafuta alternative nyingine.
kama ipi?
Ndio hivyo sasa, labda nitachukua mwingine ndio. Sasa tutaenda naye.
Kwa utamwacha. Unaona?
Hapana, siwezi kumwacha, siwezi kumwacha.
Anasema atatafuta mwingine huyu.
Hayo yote yanazungumzwa, lakini mimi nachojua mimi kwamba familia nyingi waga zinakuwa na mfarakano kutokana na kukosa watoto.
Kwa nini?
Hata mtu awe tajiri vipi, awe na mali kibao, lakini kama mtoto hana ni bure tu.
Na lawama zinaenda kwa nani zamani?
Na mara nyingi sana lawama zinaenda kwa wanaume, lakini pindi ambapo mnataka kwenda kupima, basi mwanamke anakubali, mwanamume anakataa. Lakini mwisho wa siku akijulikana fulani ndio matatizo, ndio mgogoro unaanza, ndoa inavunjika sana.
Kwa ndoa zinavunjika kwa sababu kosa mtoto.
Na sio hapa tu, nishashuhudia na ushahidi upo.
Umeshuhudia?
Yaani bila mtoto kwenye ndoa ni bure. Na maana unakuta mtu mwingine anaingia pembeni anatafuta kitu kama usigili nani ana hata kama usigili apate mtoto.
Pembeni. Hata kama usikie. Shushe watu alafu baada iendelee. Tumerudi, kipindi ni MiniBuzz, watu wameshuka, watu wameongezeka, na leo kwa kweli ni faraja tupu. Tulikuwa tunajadili mada ambazo ni za kijamii. Je, ni kweli kwamba familia bila mtoto inakuwa haina furaha? Na je, mtoto analeta furaha katika ndoa au katika maisha?
Binafsi yangu naona
Naam.
Kwanza ngoja.
kijamii bwana, kupata mtoto naona kama kuna ulazima fulani
Kwa njia yoyote ile.
sababu kwa njia yoyote ile kwamba lazima
Lazima.
Lazima.
uwe na mtoto kwa maana unapofikia kwamba umeamua kuoa, unapooa unatarajia upate watoto.
Mm. Usipokuwa na mtoto kwanza sio mtu mzima.
Imekuwa robo tatu.
Ni mtoto leo. Hujakamilika.
Kuna mambo fulani yamepungua.
Hujakamilika.
Kwa nini mtoto analeta furaha? Wewe.
Ndani ya nyumba eh. Yaani ukiwa na mtoto kama mimi hapa na watoto wangu wawili, lakini sio kama nimewatelekeza kwa sana.
Kwa mbali.
Kiasi.
Wako mbali.
Sasa si ulisema watoto wanaleta furaha. Kwa nini sasa umewatelekeza?
Ndo hapo sasa mimi ndo inaniuma sasa hivi hapo.
Kama kawaida yetu, kila mtu anajua akitutazama ni lazima mwisho mwisho tucheke. Tunaenda sasa kucheka na kichekesho ya Mau.
I'm gonna go to sleep now. Sweet dream. Good night. I love you.
Mume wangu, mume wangu, sasa ukifanya hivyo mimi nikueleweje? Sasa kuna nini?
Nilikuwa na chati na rafiki yangu WhatsApp. Kanitumia picha ya mwanae. Mtoto ananiambia mimi sitidilimu. Sitidilimu ananiambia mimi mchana rafiki yangu ananilikishia mwanae. Ananikoga.
Yaani kulia kote huko mume wangu mtu kakutumia picha ya mwanae WhatsApp.
Ananilikishia. Anajua mimi sina mtoto. Anajua mimi sina mtoto na mtoto ananinyima katika maisha yangu. Mtoto wake ananiambia mimi sitidilimu, sitidilimu. Mchana ananiambia mimi sitidilimu. Wewe ndio tatizo. Wewe si tasa wewe. Toka bwana, toka bwana, wewe ndio chanzo. Wewe ndio chanzo. Wewe tasa, mimi nitakupeleka baharini ukavuliwa na wavuvi.
Mpaka ile pale unaona sasa, hii ni mambo ya mau, tumecheka sasa. Kama kawaida, mada inaendelea.
Kuhusu hilo swala, ni kweli katika familia furaha, maana ya ndoa ni mtoto. Kwa mila za Kiafrika Ni mtoto.
Kwa hiyo maana ya ndoa ni mtoto.
Bila mtoto ndoa hakuna ndoa.
Kwanza unachekwa.
Kwa sababu mwanaume kama mwanaume ukishapata mwanamke umemweka ndani, umemuoa, unamuita mkeo, matarajio yako makubwa ni kupata mtoto.
Kwa ni kama shamba umelinunua,
Ni kama shamba ya unalima ukitarajia mazao.
Ndoa si mtoto. Ndoa ni makubaliano ya watu wawili. Lakini mtakapoingia kwenye ile ndoa, kila mmoja anategemea kwamba kuna matunda atakayozaliwa pale. Kwa sababu hata wewe ukiupanda mti, kwa mfano mchungwa, utakapo ustawisha, utegemee ubaki vile vile, uangalie tu yale majani, utegemee atoke yale matunda alafu yafurahie. Kwa hiyo sasa utakapoingia kwenye ile ndoa, utakapopata watoto, ile furaha inazidi zaidi. Si kwamba labda hata mnapokaa wawili hamfurahiani, ila ile furaha inazidi zaidi. Yaani unaona kama sasa tumekamilika, hata nimepata mrithi wangu. Kwa mfano kama mimi nilivyokuwa mpaka nimefika hapa, nimeshawahi kushuhudia ndoa ya mtu ambaye hawajapata mtoto toka wazaliwe, lakini wakakubaliana wakawa wanaishi na watoto wa ndugu zao.
Hiyo ina ladha sawa na kuwa na mtoto wako.
Inaleta furaha kwa sababu katika mila za Kiafrika, Waafrika wengi wanaamini hilo, na alafu Waafrika wengi wanaona kuwa na watoto wana uwezo wa kuwatunza wale watoto zao na kuwathamini kuliko hata wazazi.
Sawa sawa.
Waafrika wengi wakikaa na wale watoto zao basi huwa wanajisikia furaha. Wengine hata mzazi mmoja anashindwa kumtunza, lakini ana watoto 10 anawatunza vizuri, wanaenda shule nini, lakini mzazi wake yuko shamba kijijini huko, wengine anashindwa hata kumpelekea vitu ambavyo vinavyoweza kumkizi katika maisha yake. Kwa hiyo Waafrika tumebenzi sana katika masuala ya watoto.
Ndugu hapo, je, upendo mtoto anapozaliwa kwenye ndoa, huoni kama upendo unaweza ukahamia kwa mtoto alafu wazazi wakanani?
Swali zuri hilo. Swali zuri hilo. Wamama anatusahau hao.
Unasema wanapenda watoto. Yaani mtoto akisaa patikana kwenye familia. Haiwezi kuathiri ile ndoa kwamba wazazi wakapenda mtoto kuliko kupendana wenyewe.
Hilo swala linatokea, mtoto baada ya kuzaliwa mapenzi yanahamia kwa mtoto na baba anasahaulika. Ni kulingana na malezi jinsi.
Kwa basi mtoto haleti furaha, analeta karaa huyu.
Kwa baadhi ya watu ambao hawajafunzwa na kuelewa, kwa sababu anapokuja mtoto, mapenzi ya mtoto yanabaki pale pale na upendo baina yenu nyewe wawili unatakiwa uwe pale pale. Sababu mtoto anaongeza kitu katika ile familia. Kwa hiyo mapenzi yatakuwa yawe maradufu kwenu nyote.
Tufanyeje sasa mama kama inatokea mtoto hajapatikana?
Anaenda kuuza.
Wale wanaochukia watoto kama hivyo wanavyosema mtoto ni mzigo.
Anaenda kuuza.
Wale wanaopata mimba bila kutegemea. Kwa mfano, mimi naweza nikawa na binti yangu anasoma na jirani yangu anaweza akawa na kijana wake anasoma. Kwa hiyo akapatana huko shuleni. Sasa akipata ule ujauzito, mimi nitamuuliza yule binti, ujauzito umeupata wapi? Umeupata kwa jirani. Mimi nitampeleka yule mtoto kwamba kwa vile msichana wangu ana ujauzito na kijana wako ndo haya kaeni, na pale nyumbani watafukuzwa. Kwa hiyo hata akijifungua yule mtoto, haiwezi wakaifurahia, kwa sababu kila mtu anawaza vyake kwamba kama nisingekuwa hii mimba huyu mtoto tusingekuwa pamoja na ningeendelea na mambo yangu.
ile ndoa
Kama dini ya Kiislamu, kama mwanamke atakuwa apate watoto, basi ana uwezo wa kuongeza tena mwanamke mwingine atafute watoto.
Sasa yule mwanamke wa kwanza atakuwa na furaha huyu
Na kama yule mwanamke wa kwanza atakuwa hana furaha kwa sababu hata ukiangalia katika Sara na Abrahamu, Sara alikuwa ana amani, lakini yule mwanaume Abrahamu alikuwa na amani kidogo kwamba Alikuwa anaamini kwamba mke wake ataweza kupata mtoto, lakini Sara alikuwa kidogo amenyong'onyea, kwa nini apate?
kwa maisha yake yote tena. Kwa nini Sasa kwa sisi maisha yetu ya sasa, tuache enzi za Abraham na tuko hapa.
Zamani.
Yote yale yale.
Wanawake zetu hapa atakaa ndani miaka 10 anaona unaoa mke wa pili na watatu naongeza, au na wengine wanachepuka kucheki labda system tatizo ni dume.
Na ukiangalia kwa sasa hivi utandawazi nini, kwamba mwanamke yani masikitiko yake hawezi kuwa makubwa sana kwa sababu ya utandawazi, lakini ingekuwa ile toka nyuma hivi mtu anakuwa anasikitika sana. Utandawazi kidogo unakuwa unamfanya mwanamke naye anapata power kutokana na wanawake wanapewa
Uplift.
Na kama mwana
nguvu nini.
Suluhisho tufanyaje kama mtoto hapatikani? Na je, kama tumpata tumtunze vipi furaha ya familia kupitia mtoto?
Kama mumeo ataongeza mke wa pili, kama wewe unajiona tayari una matatizo hayo, ni bora kuishi kwa amani tu, wala usiende complain kwa nini anaongeza.
Kwa sisi wengine ambao imani zetu haziruhusu
Ukristo.
Basi sasa ni decision.
Vumilie.
Ukristo tu basi.
Decision,
na kama mwanaume ndio na kasoro.
Utajaribu sehemu nyingine.
Unaona watoto wangapi hadi sasa hivi?
Niko wawili. Wako Lindi.
Wako Lindi.
Tumefika mwisho wa mada ya pili ambayo kwa kweli tumeongea kwa undani. Kuna wakati mwingine kuna comedy kidogo, tulikuwa na brother mmoja hapa amechangamka kweli.
Ile macho kama tochi.
Yaani hivyo. Kwa hiyo tumefika mwisho, lakini mwisho wa siku mtoto ndio anaongeza furaha kama Afrika. Wakati mwingine matatizo yanatokea, kazi za Mola haina makosa.
Ndio kama kawaida.
Na kwa imani kama inaruhusu ongeza wa pili, jaribu, lakini mbaya ni kama vile wewe ndio ukiwa na tatizo si utaruhusu naye mke wako naye, you know.
Atafute pale.
Na kwa wale wenye imani kama yangu ambayo inazuia kabisa kutoka, basi ni kazi ya Mungu, tujitahidi tu kutafuta alternatives zingine kama mama alivyosemaga kwamba kuna njia ya kuadopt, kuna watoto wa ndugu, watoto wa mtaani wengi. Unaweza kuchukua hata wachanga wapo kabisa ukamtunza akawa kama kwako, sababu wakati mwingine uzazi si damu tu, uzazi ni malezi.
Naam.
Unaweza kuwa mzazi kwa mtu ukamlea na ukampenda hata kama si damu yako, si ndio?
Kweli tu mtoto anaweza ukanunua tu kama vocha. Mimi wa kwangu mbona alikuwa 8, wa 4 nifariki dunia, wa 4 nienda jela kifungo wa maisha. Nibaki mwenyewe sasa matumizi.
Ukitaka unanunua tu kama vocha.
Ndio na kwa nyuma tu naenda pale.
Sawa. Haya, kabla ya kuondoka tukutane na Shabani Mpanda Kilima tugusie mada ya kesho kwenye Buzz Pop.
Habari za jioni wa Tanzania. Karibuni kwenye MiniBuzz Buzz Pop. Leo hii MiniBuzz tupo hapa Bagamoyo na mada yetu ijayo, je, hivi unadhani kijijini na mjini wapi pana maisha rahisi? Hebu tupate maoni kutoka kwa wakazi wa hapa Bagamoyo.
Kwa mimi mwenyewe maisha ya kijijini ndio marahisi.
Kwa sababu source au tuseme mwanzo wa kila kitu ni kijijini, kwa tafsiri ya kwamba kama atakuwa ana ardhi nzuri atalima.
Kila sehemu kuna fursa zake, mjini kuna fursa zake, kijijini kuna fursa zake. Lakini ukianzia mjini kwanza, kila kitu kipo mjini.
Maisha rahisi ni ya kijijini kwa sababu mfano kwenye upande wa chakula maisha yake ni rahisi tofauti na mjini. Kule kuna sehemu utalima bustani za mboga mboga.
Tumerudi tumeona Shabani, usikose kuona urefu wa mada hiyo kwenye kipindi kijacho cha MiniBuzz. Tunataka sana kusikia maoni yako kwenye mitandao ya kijamii kama
Facebook, Twitter na YouTube. Kwenye Facebook unaweza ukaadi, ukacomment, kila kitu unapata pale kwenye MiniBuzz Tanzania pale Facebook fan page. Unaingia pale unaongea dukuduku wako, unaweza ukachangia mada pale, unaweza ukaandika kitu ambayo iko rohoni na kusumbua. Sisi tunafafanua pale, tunachangia pale wote kwa pamoja, na unaweza ukapata kipindi hii ya leo hapa. Unaingia kwenye Facebook kama kwenye YouTube kama ulikuwa hujaona, unabonyeza pale anatazama kila kitu.
Pia tuna huduma ya mobile kupitia simu yako mkononi, unaweza kupata videos na clips za kipindi cha MiniBuzz, comedies na mambo mazuri kama hayo. Nenda kwenye sehemu ya kuandika namba, andika nyota 149 nyota 34 alama reli, itakuja menu, chagua toa hoja, na kwa shilingi 100 tu unapata videos kwenye simu yako. Kwa hiyo tumemaliza, tunasema MiniBuzz toa hoja.
MiniBuzz toa hoja.